Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako e Bwana. Asante kwa ajili ya upendeleo mwingine ambao umetupa wa kuja mbele zako na kusema na wewe e Bwana kwa habari ya afya zetu. Asante kwa ajili ya binti, mama na watu wengine wote Mungu ambao na wenyewe wanainua sauti zao popote wanaponisikiliza ili tukwambie wewe neno kwa pamoja. Nasi Mungu tunakushukuru kwa sababu tunajua kwa kupigwa kwako tulipona. Kila ugonjwa ambao uko kwenye miili yetu tunajua Bwana hautakiwi kuendelea kuwa na nafasi kwa sababu hauna authority kwenye miili yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neno lako Mungu linasema kwenye Zaburi 103 mstari wa 3 ya kwamba unatusamehe maovu yetu yote, unatuponya magonjwa yetu yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, nakuja nikileta afya zetu na magonjwa ambayo yanatokana na kila aina ya uovu, nikitamka ya kwamba Mungu tumepona, nikitamka ya kwamba tumefunguliwa. E Bwana, iwe ni ugonjwa unaoanzia kwenye kichwa mpaka kwenye unyayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninasimama kinyume na hayo magonjwa, kila magonjwa ambayo yanakuja kwa sababu ya hali ya kurithi. Father, I rebuke them in the mighty name of Jesus Christ. Kila magonjwa ambayo yanakuja kwa sababu mtu alitenda dhambi, e Bwana, tunajua tuliomba toba na umetusamehe. Nami natamka uzima, nami natamka uzima, nami natamka uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru sio tu kwa ajili ya hayo, lakini kwa ajili ya mengine yote ambayo unaenda kuwaponya watoto wako leo. Kila nguvu za giza ambazo zimeingiza magonjwa kwenye miili yao, in the mighty name of Jesus Christ, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila aina ya ugonjwa ambao umeanzia kwenye kichwa, kila aina ya ugonjwa wa akili ambao unakaa kwenye kichwa, katika jina la Yesu Kristo, huo ugonjwa unaendelea, umekuja mpaka kwenye macho, magonjwa mengine yamekaa kwenye pua, magonjwa mengine yamekaa kwenye masikio, kila eneo la mwili wa mtu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila magonjwa yaliyoko kwenye pua, kila magonjwa yaliyoko kwenye macho, in the mighty name of Jesus, kila aina ya magonjwa ambayo yamekaa kwenye uso mzima, ugonjwa wa ngozi ambao umekaa kwenye uso, in the mighty name of Jesus Christ, ninakuzuia kuanzia leo, in the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo ninapitisha damu ya Yesu kwenye mwili wa huyo mtu, damu ya Yesu kwenye mwili wa huyo mtu, damu ya Yesu kwenye mwili wa huyo mtu, kila ugonjwa wa kuwasha, kila ugonjwa wa vipele, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakuja nikikushukuru kwa sababu hakuna atakayeumwa kansa ambayo inapatikana kwenye uso, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Ninatamka uso wenye kibali, uso uliojaa afya. Mungu, ninakushukuru kwa ajili hata shingo zetu, e Bwana, na vitu vyote ambavyo vinakaa kwenye shingo, kila aina ya ugonjwa unaohusiana na shingo na koo na kila ugonjwa ambao unahusiana na huko ndani, katika jina la Yesu, iwe nimeutaja au sijautaja, you don't have authority kwenye huo mwili, in the mighty name of Jesus Christ. Mungu, ninakuja mbele zako nikikemea kila aina ya nguvu za giza ambazo zinakaa kwenye mabega, zinakaa kwenye mikono, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya ugonjwa ambao unakaa kwenye mikono, kila aina ya magonjwa ya mifupa, kila aina ya magonjwa ya ganzi, kila aina ya magonjwa ya damu ambayo yamekaa kwenye mikono, out right now in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona ganzi ikiwa inaondoka kwenye mikono ya mtu, in the mighty name of Jesus Christ. Kila ganzi, achia mwili wake, achia hiyo mikono. Mungu, nakuja nikitamka uzima kwenye vifua, kila asthma, kila asthma, asthma, you are hearing me right now, leave them right now in the mighty name of Jesus. Naweka damu ya Yesu kwenye hicho kifua, damu ya Yesu kwenye hicho kifua, damu ya Yesu inapita kwenye hicho kifua, damu ya Yesu inaenda mpaka kwenye moyo. Ninatengeneza every heart disease, ninatengeneza moyo, ninatoa moyo wa zamani, ninaweka moyo mpya in the mighty name of Jesus Christ. Ninanyunyiza damu yako e Bwana, ipite mpaka kwenye tumbo, ipite mpaka kwenye tumbo. Kila magonjwa ambayo yamekaa kwenye tumbo, kuanzia kwenye tumbo la chakula hadi kwenye tumbo la uzazi, kwenye utumbo, kila kansa ambayo imekula chochote kwenye tumbo, kila magonjwa mengine nisiyoyajua majina, lakini unajua you are not there, it's not your authority. As I am talking right now, you are going. Kila magonjwa ya ngozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaona kuna mtu ana minyoo ambayo inapitiliza. Wewe minyoo hautaki kukaa kwenye huo mwili. Live in the mighty name of Jesus Christ. Live in the mighty name of Jesus Christ. Live in the mighty name of Jesus Christ. Lose that person right now. Out of her in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Toka kwenye hilo tumbo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili hata ya matumbo ya uzazi. Naweka damu ya Yesu kwenye kila aina ya matumbo ambayo ameambiwa yana kasoro. Ninaweka damu ya Yesu kwenye ovaries, ninaweka damu ya Yesu kwenye matumbo, kwenye mirija, kwenye mayai, nikipevusha kila yai ambalo halipevuki, nikiweka sawa kila menstruation period, nikiweka sawa kila hormone katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikitamka ya kwamba neno lako linasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Ninatamka ya kwamba Bwana, kila anayesikiliza muda huu, they shall conceive, they shall carry their own babies in the mighty name of Jesus Christ. Mungu, ninakushukuru kwa ajili hata viuno, e Bwana. Ninaweka uponyaji katika kila mtu ambaye anaumwa viuno. Ninaweka uponyaji kwenye migongo yao katika jina la Yesu Kristo. Kila anayeumwa diski za mgongo, kila anayeumwa diski za mgongo, in the mighty name of Jesus, naachia nguvu yako sahihi kawafuate mahali popote walipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa ajili hata sehemu za siri, e Bwana, kila aina ya magonjwa ambayo yamekaa sehemu za siri, fangasi zilizopitiliza, harufu ambazo ni mbaya, magonjwa ya ngozi, via vya uzazi ambavyo vinatoa maji ambayo sio sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Herbs katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila vimbe ambazo zimekaa kwenye sehemu za siri, I rebuke you right now. Ninakuflash kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaona mtu oga anaondoka na vipele alafu vinarudi, vinakauka na hautaviona tena, vinakauka right now as I am speaking, right now as I am speaking, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Yes, they are going, they are going, they are going in the mighty name of Jesus Christ. Mungu, ninakushukuru kwa ajili hata ya miguu yetu, e Bwana. Ninaweka damu ya Yesu kuanzia kwenye eneo la kwenye kiuno kushuka chini. Damu ya Yesu ipite kwenye miguu, damu ya Yesu ipite kwenye magoti. Neno lako linasema kwamba ina heri miguu ipelekayo habari njema, nami ninatamka uzima, e Bwana, kwenye hiyo miguu. Kila aina ya magonjwa ambayo yanatokana na falme na mamlaka ya nguvu za giza ambayo yanakaa kwenye miguu, I rebuke you in the mighty name of Jesus Christ. Kila magonjwa ya matende, kila magonjwa ya kuvimba miguu, in the mighty name of Jesus, I rebuke you right now. I rebuke you right now. I rebuke you right now. Hauna nafasi kwenye miili yao, hauna nafasi kwenye miili yao, hauna nafasi kwenye ngozi zao, hauna nafasi kwenye damu zao, hauna nafasi kwenye mifupa yao, hauna nafasi kwenye kila eneo. Ninaona mtu ambaye alikuwa na shida ya arthritis anapona as I am talking. Ninaona malaika akiwa anatengeneza mifupa yako in the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mtu ambaye alikuwa na eyesight mbaya inakuwa restored. Ramonde bazidigia rekrota ramaski dilimande yekori monta ramahaye bredabozigi rimonshente keremaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka uzima kwenye mwili wako, natamka uzima kwenye damu yako, natamka uzima kwenye mifupa, natamka uzima e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na sio tu uzima usio na sababu, but Father, I speak life unto them, I speak life unto their bodies katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakuja mbele zako nikiwaombea e Bwana ya kwamba uwafundishe hata kwenye swala zima la afya, mfalme wa amani, ya kwamba utawapa kujua namna ya kujifunza kuhusu kutunza miili yao e Bwana, maana tunajua hilo ni hekalu na linastahili kutunzwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, wale wote ambao wana mipango ya kupunguza miili yao ninawaombea e Bwana ukawasaidie. Wale wote ambao wanatakiwa waende kwa madaktari kwa ajili ya check up e Bwana, ni wewe umewasemesha na sio shetani amewasemesha, uwasaidie mfalme wa amani. Wale wengine ambao wana struggle e Bwana kutoka kwenye dawa za aina fulani na waingie kwenye mfumo mwingine wa chakula e Bwana, ukawaaminisha kwamba ni wewe ndio umewaambia. Mungu, ninawaweka madaktari wote wanaohudumia miili yetu mikononi mwako, ya kwamba yoyote anayenisikiliza kuanzia leo atakapoenda hospitali hatakutana na daktari aliyejaa pepo, atakutana na daktari aliyejaa roho ambaye atampa ripoti ambayo wewe unataka hiyo ripoti tupewe. Maana tunajua Bwana, kusimani huja kwa kusikia, nasi tunajua tukisikia aina ya magonjwa ambayo pepo ameyasema hatutapona tena, in the mighty name of Jesus Christ. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya kila mtu anayetuzunguka e Bwana, maana they will help us to promote our health and they will help us to take care of our bodies, oh God, for your glory only. Asante mfalme wa amani kwa sababu afya zetu zimerejewa. Asante mfalme wa amani kwa ajili hata vitu vingine ambavyo sijavisema e Bwana, hata yale magonjwa ambayo sijayataja e Bwana, lakini watoto wako watakapokuja na kusema kinachowasumbua, Mungu mkono wako uende pamoja nao. Ninaona mtu akiwa na kigugumizi na kinapona, na kuna mwingine ninamwona msichana na kifembe anakosa raha. Ninaona hiyo hali ikiwa inaondoka ndani yako, ninaona hiyo hali ikiwa inaondoka ndani yako as I am praying right now, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu umefanya, asante kwa sababu umetuponya, asante kwa sababu hizo shida zilizokuwepo hazitaondoka tena. In Jesus mighty name we pray.
Amen.